To my channel. And also press this bell icon.
Bwana Ally Kamwe anasema kwamba mtego wa mwisho siku ya jana umetegua saa 9 usiku na hii ni kodi anawapa wana Simba. Anasema mnajua kinachoendelea.
Ndio maana nikasema wachezaji wamemaliza pati yao, mashabiki tumemaliza pati yetu, na ndio maana umeona pale. Kikubwa viongozi wanatakiwa waangalie solution, watafute solution. Umeelewa? Siku zote yani kiongozi bora ni yule anayetafuta njia mbadala. Kwa nini? Yani lazima ujitathmini, ujiulize. Kwa nini inatokea hivi? Kwa nini tufungwe mara 4 mfululizo? Mechi 4 mfululizo? Wao sasa ndio play part, lakini sio wachezaji. Umeelewa? Kwa sababu kuna vitu traditional unakuta siri nyingi zinakuwa zinafanya nini? Zinavuja. Mnatengeneza mechi lakini mwisho wa siku muda ule ule mnamaliza kutengeneza, siri zishavuja tayari, wenzenu wanajua, wanategua huku, wao wanaweka mitego yao. Yaani wanatengua mitego, wanatega mitego yao. Na ukiona mtego, ukiona bomu limechimbua chini ya ardhi, alafu likagundulika pale kuna bomu, aidha kuna kipimo kimepima au kuna mtu katoa siri, bwana pale kimefikiwa kitu fulani. Hivi sasa hivi wewe unikuache chumbani, mimi nitoke nje huko nifikie kitu, alafu nikwambie nenda kakitafute. Utakipata kwa muda huo huo? Ukiona umeelekea, yani umetoka tu pale pale unaenda unagusa, maana yake kuna kitu behind the scene. Kuna siri imevuja. Kwa hiyo wao wanatakiwa wajitathmini, waangalie nani, wachunguzane wenyewe kwa wenyewe mule mule ndani. Nani anayevujisha hizi siri mpaka Ally Kamwe anaongea? Na kwa nini Ally Kamwe anaongea maneno haya? Nani anayempa? Ally Kamwe anaongea kabisa kwamba swala la mechi 5, msimu wa mwaka jana aliongea hivyo hivyo, Simba hawezi kushinda mechi zaidi ya 7. Umeelewa? Mwaka huu ameshuka amekwambia mechi 5 na vinatokea vile vile. Kwa nini huyu mtoto kile anachoongea? Yaani Ally Kamwe anakuwa kama anawastua Simba.
Ina maana kwa sasa inabidi kuwa naye makini anachokizungumza.
Viongozi wanatakiwa wajitathmini, wamwangalie huyu mtoto kwa nini anaongea hivi vitu hapo vinatokea vile vile. Kwa nini aseme mtego tumeutegua saa 9? Wamegunduaje huu mtego? Ili ugundue, yani ugundue mtego maana yake kuna siri lazima upewe. Kuna kodi umepewa. Huyu anayetoa hii kodi nani? Ndio viongozi wa Simba watakuwa wajitathmini mule mule ndani wao wenyewe. Wachunguzane. Umeelewa? Yaani mule mule ndani. Na hata hao viongozi wa matawi hawa, hivi vikao vya mara kwa mara kuwaita, kuongea nao na kuongea nao mambo ya ndani, kwa sasa wanatakiwa wa stop. Kwa sababu hata humu kwenye matawi hatuelewani humu. Tunatakiwa tuchunguzane vile vile. Ndani ya matawi ya Simba sasa hivi kuna watu wameingia, sio watu wa Simba. Na wanaitwa kwenye vikao vya mara kwa mara, wanashirikishwa. Umeelewa? Sasa hivi kikao unaweza mkashangaa mkafanya kikao leo. Kikao kimefanyika saa 10 mpaka saa 1 ile. Mkishatoka tayari vitu tulivyozungumza kwenye kikao tayari nje vishafanya nini? Vishazagaa. Ina maana kuna vitu kutoka kwenye matawi kuingia wapi? Kuingia kwenye uongozi, na wale wale viongozi wenyewe mule mule ndani kuna watu nao vile vile wanavujisha nini? Wanavujisha siri ya kambi. Na ndio maana Ally Kamwe, wewe jiulize Ally Kamwe anapata wapi? Kakwambia Simba ishindi mechi 5 mfululizo. Kweli tumekuja mechi ya 5 tumesuruhu na Coast. Anakwambia mtego tushautegua saa 9 usiku. Kajuaje kama kulikuwa na mtego? Mtego ni siri. Umeelewa? Mtego ni technical nini? Technical secret. Sasa hii technical secret Ally Kamwe ameijuaje mpaka azungumze kwamba hii technical secret tumeitegua saa 9 usiku? Ina maana aliambiwa hapa kuna 1 2 3, fanyeni hichi, fanyeni hichi, fanyeni hichi. Ndio anachokifanya Yanga. Yanga uwezo wa kuifunga Simba. Ina maana slogan ya Simba nguvu moja bado haijarudi kwenye utawala pamoja na wanachama. Lakini wachezaji tutawatupia mizigo kila siku. Tutawatupia mizigo bure. Tutafukuza kila mtu pale. Umeelewa?
GB 64, kumekuwa na malalamiko mengi yakienda kwa Kayoko, lakini pia tumeshuhudia baadhi ya malalamiko kwenda kwa Kamara. Nataka kujua wewe kwako, upande wako ni upande wa wachezaji, benchi la ufundi au viongozi wa Simba?
Nakwambiaje mimi hakuna mchezaji ninayemgusa. Wachezaji wamejituma 90%. Wamefanya kazi yao. Umeelewa? Wachezaji wameifanya kazi yao. Leo utamlaumu Ateba pale kwa nini hakupiga, ametaka kumpiga chenga Diarra. Lakini je, miguu yake ilikuwa iko vizuri? Leo utamlaumu Joshua Mutale kwa nini amepiga, amemlenga tena nani? Amemlenga tena Diarra. Lakini je, jicho lake lilikuwa linaonaje? Wewe unaangalia kwa jicho la nyama, jicho la ndani. Ndio maana nikamwambia dabi ina tradition, ina science ya mpira.
Kisayansi ya mpira kweli walikosea. Je, kwenye hii tradition wako vizuri? Umeelewa? Utamlaumu Kijili kwenda kufunga lile goli. Je, Kijili alikuwa anajionaje wakati anaenda kufuata ule mpira? Si umeelewa? Kwa hiyo mimi sina cha kuwalaumu wachezaji wa Simba.
Wameplay part yao vizuri kabisa.
Wameplay part yao vizuri. Utawala nao vile vile si ulaumu, ila wajitathmini, wajiangalie. Kwa nini tufungwe mara 4 mfululizo? Na haya mambo anayoongea Ally Kamwe anayapata wapi? Umeelewa? Mimi nilikuwa sitaka kwenda mpirani jana. Mimi nimepigwa simu saa 6 mchana. Umeelewa? Kwamba bwana hii game ngumu. Kila kinachotegwa kinateguliwa. Sasa kinateguliwa na nani? Na bahati nzuri Ally Kamwe kaja kaongea hivyo hivyo. Ina maana sisi wenyewe kuna watu wanaovujisha nini? Wanavujisha siri. Dabi ina mambo mengi sana. Dabi ina gharama kubwa. Umeelewa? Lakini sisi Yanga hajatufunga kimpira. Na ule mfano niloutoa kwamba umeenda siku ya kwanza umeokota embe 5, umeokota embe 2, umeokota embe 1. Jana ilitakiwa Yanga asiokote embe.
Lakini kaokota.
Kaokota, lakini embe tulikuwa tumeliokota sisi, tumeenda tumempa. Na embe zingine tulikuwa tumempa bwana Kayoko, bwana tuhifadhie embe zetu. Bwana Kayoko ndo kaenda kagawa embe. Umeelewa? Lakini kiuhalisia watu wa Yanga, mtu wa Yanga mwenye jicho la ndani anayejua mpira anakuambia kabisa timu yetu sisi inaelekea kupotea, Simba inafanya nini? Inainuka. Yaani ndio maana mimi nikawaambia tujwe mtoli, nyama tutazikuta wapi? Chini. Timu tunayo. Umeelewa? Hakuna aliyetarajia Simba ijijenge ndani ya miezi miwili mitatu tucheze mpira wa namna ile. Umeelewa? Especially katika mechi kubwa, mechi ya dabi. Na wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa, wana experience na dabi, washacheza muda mrefu, wana umri mkubwa. Umeelewa? Kulinganisha na vijana wetu ambao bado dabi hawajajua. Umeelewa? Ndio kwanza wanazidi kujifunza kuhusu dabi. Mimi naamini mechi inayokuja mambo yatakuwa mazuri, lakini kwanza uongozi ujitathmini. Huyu anayevujisha siri ni nani? Mpaka Ally Kamwe anaongea vitu vya kipumbavu kama hivi. Umeelewa? Lakini mimi sina cha kuwalaumu wachezaji, si ulaumu uongozi, ila uongozi ujitathmini tu kuhusu hili swala. Kwa nini watufunge mara 4 hao?
Unadhani Simba Sports Club walinyimwa penalti halali GB 64?
Penalti halali mbili za wazi kabisa. Hata ile iliyowekwa faulo tu ambalo tulopata goli likakataliwa, ile ni penalti. Na kama refa amefanya fair kuitoa nje, alitakiwa atoe umeme, atoe kadi nyekundu. Ukikataa penalti toa nyekundu, lakini unatoa njano afu mpira unautoa nje. Ile ni penalti ndani ya 18. Na ile akibu ya huku nao ni penalti, ya ile ya Ateba ni penalti. Umeelewa? Na goli halina tatizo kwa sababu mpira ukishainuka. Kwa sababu wewe ukitaka kujua kama ile sio offside, Kibu alikuwa na jincha zao, anampa maelekezo. Kamwelekeza nenda kakae wapi? Ila spidi za Kibu kama goli la Ateba na Azam, spidi ya Ateba ilikuwa kubwa kuliko mabeki wa Azam, ndio maana akaonekana Ateba ameotea kwa sababu mpira ulikuwa ushainuka. Ina maana mpira ukishainuka wewe ukikimbia kwa spidi hata ukibaki peke yako sio offside.
Lile goli ilikuwa ni offside?
Goli sio offside, goli ni halali. Mpira ulikuwa tayari ushatoka kwenye mguu wa nani? Ushatoka kwenye mguu wa nani? Wa Jincha Zaua. Tatizo la engo za kamera za Azam hawaonyeshi kama wenzetu wazungu wanavyofanya. Wazungu pale wangekuonyesha yote, view yote, kwamba mpira ushatoka, Kibu huyu hapa, kabla hujatoka mpira huo unatoka, Kibu huyu hapa. Anakwenda slow slow. Lakini wewe umeviona hivyo vitu jana. Kwa hiyo kuna kitu behind the scene. Lakini ile sio offside.
Si offside.
Sio offside. Kibu sio chizi. Yaani foul anapigwa yeye yuko huko. Anaongea na mpiga foul. Hapo yeye aende akakae kwenye position nani? Kwenye offside. Offside position kweli inawezekana. Ina maana speed ya Kibu ilikuwa kubwa kuliko wachezaji wa Yanga, kuliko mpira. Kwa sababu ule mpira ule mtoto ameupiga kiufundi, kafanya kuuchop kauinua hivi, chop. Umeenda na speed ya Kibu. Lile ni goli halali kabisa.
Nini kifanyike? Simba hii inaenda kwenye michuano ya kimataifa na malengo yenu ni kuchukua hili kombe. Unadhani kwa Simba hii ambayo mcheza nayo na Young Africans mtakwenda kutimiza malengo yenu GB?
Kikubwa ni kutulia. Yaani mashabiki tunatakiwa tutulie. Na tukitaka kuijenga timu yetu, tukitaka tufanye mazuri mbele, tunachotakiwa mashabiki tutulie, tuutulize uongozi, tuwatulize na nani? Na wachezaji. Sasa mbaya zaidi kinachoniuma mimi, wakati sisi tunahamasishana tutulie, kiongozi ndo anaanza kuongea nini kuhusu masuala ya wachezaji. Umeona sasa?
Yaani waelewe kabisa mashabiki wa Simba wa sasa sio mashabiki hao wanaowajua wao. Sisi matokeo ya dabi sisi tumelizika, wala hamna shida. Tutengeneze timu kuelekea nini mashindano ya kimataifa. Na hata mwenendo wa ligi sisi tuko tayari. Umeelewa eh? Chochote kitachotokea sisi tuko tayari. Viongozi wanatakiwa watulie, wasianze kuwagusa gusa hawa wachezaji. Sasa leo kiongozi ukishasema pale Musa Kamara ule mpira ulikuwa unatoka, kwa nini asiuache? Kwani alomleta Kamara nani? Umeelewa? Lakini je, ule mpira wewe kwa jicho la nyama unauona unatoka? Yeye alikuwa anauona unatoka? Yeye amelipa, wewe unaangalia kwenye TV umelipa macho goli. Ndio unauona ule mpira unatoka. Yeye kisogo kina macho. Na mechi na tension kubwa na dakika zishaisha. Umeelewa? Kwa hiyo yeye kisogo ndo kilikuwa kinaangalia goli. Wewe ulikuwa unaangalia, wewe front unaangalia goli. Lakini yeye haoni, yeye anajua mpira unakuja na ule mpira ulikuwa unazunguka. Kwa hiyo alivyoucheza yeye kazi yake kamaliza, mabeki ndo alitakuwa amalize ile shughuli. Umeelewa? Sasa unapomlaumu Kamara tayari unamtoa wapi? Unamtoa mchezoni. Unamtoa Kamara, haya, unamlaumu Kamara, sasa ukimtoa mchezoni anakaa nani? Umeelewa? Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana kwenye nini, kwenye masuala ya mpira. Uongozi watakuwa utulie, na ninamsihi mzee wangu, maana jana amezungumza, msione sijazungumza kwa hasira, kesho ndo nitaongea. Asiongee hivyo vitu, achane navyo. Aongee vitu vingine tu. Aongee vitu vya kujenga. Aongee destructive margin words. Sio constructive margin words, sio destructive margin words. Aongee vitu vya kujenga, sio vya kufanya nini? Vya kubomoa.
Bwana Jimmy, twende hapa. Ateba alizungumza maneno kabla ya dabi kwamba anakwenda Tanzania Prison.
Ndio hichi ninachozungumza. Tukianza kuongea sana kuhusu wachezaji, kuongea sana kuhusu uongozi, tutajitoa wenyewe mchezoni kuelekea mechi inayofuata Mbeya. Kinachotakiwa ni kuisupport timu, kurelax, ni vitu vya kawaida. Siku zote mimi huwa na waasa watu wa nini? Watu wa mpira. Sio Simba, sio Yanga. Ukitaka maendeleo ya hivi vilabu, kwanza matokeo ya dabi yao yanaishia uwanjani. Sio yarudi mtaani kuja kuleta destructive margin. Umeelewa? Tukitaka kuweka kichwani matokeo ya dabi ndio tuwe tunaenda nayo, tutashindwa kuendelea na ligi, tutashindwa kufanya mazuri huko mbele. Tutaiharibu timu. Kwa hiyo kikubwa, mashabiki wa Simba tutulie. Dabi ni kitu cha kawaida. Sisi tulishafunga mara 4 miaka 94, tushafunga zaidi ya mara 5. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Hassan Dalali kipindi cha uongozi wake hajawahi kufungwa na Yanga. Vitu vya kawaida sana. Yaani hakuna hawa wanachokifanya ambacho sisi hatujafanya nini? Hatujakifanya. Kikubwa ni kulinda nini? Kulinda heshima ya historia zetu. Historia zetu zinazidi kufanya nini? Zinazidi kulipizwa. Kwa hiyo wanachama, mashabiki tunatakiwa tutulie, tutulize uongozi, tutulize na nani? Na wachezaji wetu ili watupe kile kitu tunachofanya nini? Tunachokitarajia. Tusiongee sana kuhusu hii mechi. Tunawapa kiki. Mechi hatujafungwa. Wewe mtu wa Yanga akikuuliza mwambie goli lako kafunga nani? Si umeelewa? Short and clear. Goli kafunga nani? Basi. Hawezi kuongea tena. Wao wenyewe hawana hata furaha.
Wanasema lakini.
Waangalie aina ya mpira uliochezwa, waangalie aina ya wachezaji wetu tuliokuwa nao na mpira uliochezwa. Ndio utapata jibu kwamba kunywa mtoli, nyama utazikuta wapi chini.